Yale ya nyuma yalishapita, sasa tunazungumza habari ya Chama cha Mapinduzi. Tuko wamoja, tunatafuta kura, tunatafuta ushindi, kuhakikisha kwamba kura yako utakayotoa tarehe 29 ndio itakayokuletea barabara ya lami hapa. Kura yako utakayotoa tarehe 29 ndio itakayotuletea maji. Kura yako utakayotuletea tarehe 29 itapeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji. Kura yako utakayotoa tarehe 29 ndio inayoamua maisha yako ya leo na kesho, ndiyo inayoamua maendeleo yetu. Piga kelele. Kwenye upande wa umeme, nyote mmekuwa mashahidi. Nimeona na viongozi hapa wenzangu, na hapa kati ya utambulisho wakakuonyesha kiongozi ametoka Kambi Katoto, kata ya mwisho kabisa ambayo tunapakana na Tabora, kata ambayo ilikuwa haina umeme. Wakati tunaomba kura 2020 tukawaambia tutawaletea umeme, waliona kama tunawatania. Leo ninapozungumza mbele yenu, Daktari Samia Suluhu Hassan, kata zote ambazo 2020 tulikuwa tunaingia zilikuwa zina umeme zaidi ya kata 4, zote zina umeme, vijiji vyote vina umeme. Tunaposema mtuchague tarehe 29, maana yake tunaenda kubadilisha maisha yenu. Mama Samia, mama msikivu, akichanganyika combination na mimi kijana wenu Masache na madiwani hawa, tuna mchanganyiko, wazee kidogo, vijana wakati kidogo na vijana wadogo, ukichanganya na mama zao, combination hii hakika tarehe 29 mtakapotupa kura nyingi za kishindo, changamoto zetu tunaenda kuzimaliza. Tunaposema tarehe 29 tukatiki, maana yake tukatiki mara ngapi? Tukatiki kwa Samia, tukatiki kwa Masache, tukatiki kwa madiwani. Maana yake tunatiki, tunatiki, tunatiki tena.
Masache ni mtu anayeheshimu watu wote, awe mtu mdogo, awe mwanamke, awe mwanaume, awe Muislamu, awe Mkristo. Kwa Masache ili mradi ni mtu wa Lupa, ni mtu wake. Na haya ndio maisha yake, hata huko bungeni tulikokuwa. Hata huko bungeni tulipokuwa. Juzi juzi hapa ilikuwa mwezi wa ngapi vile? Tulikuwa hatujaanza bunge la budget tulipoenda South Africa. Tulikuwa tu mimi natakiwa kwenda na mbunge huyu mmoja Afrika ya Kusini kule Cape Town kwenye mkutano wa madini wa dunia. Nikaambiwa chagua mbunge mmoja utakaye kwenda naye, nikasema naenda na Kasaka. Yaani huyu mbunge wenu anaweza akatumika mahala popote duniani. Nikawaambia lakini nataka niende na Masache Njelu Kasaka kwa sababu sisi viongozi unapokwenda na watu inatakiwa wawe na heshima. Sasa huyu ni mtu mwenye heshima kwa viongozi wake, ni mtu mwenye kujua protocol, hapa nifanyeje? Kwa hiyo nikamchagua huyu bwana, tukaenda naye na tukaiwakilisha nchi yetu vizuri sana, na tukavutia wawekezaji wengi kutaka kuja Tanzania kuwekeza kwenye sekta ya madini. Huyu ndiye Kasaka mliyeletewa na CCM. Lakini kule bungeni tunafahamiana ni mbunge gani akisimama akatoa hoja anakuwa amefanya uchaguzi. Mwingine anaweza akasimama akasema sema maneno yake, tena wakati mwingine hata akisimama wabunge wengine wanazungumza tu, wanatia story kwa sababu wanajua hakujaliwa sana material. Masache Njelu Kasaka kama alivyokuwa baba yake, akisimama lazima bunge likae kimya.
Lakini ndugu zangu niwaambie, watu wa Chunya mnayo bahati ya pekee.
Asante.
Tunayo majimbo zaidi ya 260 katika nchi yetu. Lakini katika majimbo machache yaliyopata wabunge mahiri, wabunge wenye uwezo, wabunge wenye ushawishi serikalini na wabunge ambao wana uwezo wa kutetea watu wao, ni pamoja na ninyi kumpata ndugu yetu Masache Kasaka. CCM oye! Kazi ni moja, mjipange tarehe 29 kutoka wote kwenda kupiga kura tatu. Ya kwanza kwa nani? Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya pili kwa nani? Masache. Ya tatu kwa kina nani? CCM oye!